Ukijua matokeo ya, yaani naposema unakosa ufahamu, kuna mtu anapofanya jambo lazima awe na ufahamu kwamba kama vile mtu unaenda unapanda mahindi, unategemea mahindi yataota. Una ufahamu huo, una uelewa huo kwamba hapa napanda mahindi, mahindi yataota, si ndio? Una ufahamu huo kwamba ninapoenda kufanya biashara hii itanipa faida, una ufahamu, si ndio? Sasa wewe unapokuwa na mchepuko una ufahamu kwamba napanda nini, yani kwenye mchepuko faida gani naipata kwenye mchepuko kwa ajili yangu binafsi, kwa ufahamu ulionao sasa, fahamu, kwenye ufahamu wako sasa unapata faida gani kuwa na mchepuko? Lazima una ufahamu huo. Huo mchepuko unakupa faida gani kwenye familia yako, kwenye jamii yako, kwenye future yako? Sidhani kama michepuko ina faida. Mungu anisaidie, sijui, labda ipo, labda pengine ipo ambayo mimi sijui, basi ndio maana watu wanachepuka. Sijui. Maana shuleni tulijifunza kwamba kila kitu kina faida na hasara zake. Tulijifunza kila kitu kina faida na hasara zake. Hata dawa unakunywa unaambiwa hii dawa ni nzuri inaponya, lakini unasema ina side effect zake. Sasa nafikiri hata kama ina faida sijui ni ya namna gani na ni ya level gani na kiwango gani, lakini nachojua ina madhara makubwa kuliko faida kwa mtu ambaye anakuwa na mchepuko. Lakini pia sababu nyingine ya sita ya mimi nilivyoona kwamba kwa nini watu wanachepuka, nikaona kwamba hawa watu wanakuwa na mioyo dhaifu, moyo dhaifu. Moyo dhaifu manake ni moyo ambao sio imara, usio thabiti. Kama ukijua kila kitu, anasema kimwingiacho mtu sicho kinachomtia unajisi bali kimtokacho, si ndio? Sasa moyoni mwako umeweka vitu gani? Fikra gani? Mawazo gani? Yanayotoka moyoni ndio yanakusukuma kufanya ambayo unaenda kuyafanya. Maana mawazo yako yaliyoko moyoni mwako ndio yanayokutuma uwe na mchepuko. Sasa kwa kuwa mchepuko sio kitu kizuri, ndio maana tunaona kwamba udhaifu kwenye moyo, yaani moyo wako hauko stable. Tito, mimi sinaishi kwenye jamii. Yaani kuna watu ambao ni wadhaifu. Akimwona tu dada amepita hapa, sketi imepita, yani da, moyo wake ni shida, hawezi tena kuwa stable. Anatafuta kuambatana na mtu ambaye hatamjui. Kwa hiyo moyo kuwa dhaifu unakupelekea kuwa na mchepuko. Sio ni mchepuko kwamba ni kitu kizuri kwenye maisha haya ya kawaida. Sioni hata siku moja. Kwa hiyo ni moyo wako hauko thabiti kwa Mungu, moyo wako hauko strong kwenye agano lako la ndoa, moyo wako hauelewi hata kile unachokifanya, unachokiamua. Moyo ni dhaifu, hauna nguvu za rohoni, hauna nguvu kwa moyoni za kukusaidia kuwa stable. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu nyingine ya saba ambayo nimeiweka hapo ni mtu kudharau kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Unadharau kiapo alafu unalivunja agano. Si umeenda kwenye madhabahu? Hata wale ambao wanaenda kwa area commissioner, wanaenda wilayani kufunga ndoa, wanakaa pale barazani pale, wanaapa viapo. Either ni kanisani, nimeona viapo vipo kanisani na hata huko wilayani viapo vipo. Sasa unapokuwa na mchepuko, manake umedharau kiapo chako. Mimi niliwahi kwenda kumsindikiza mtu ambaye alikuwa anaenda kufunga ndoa pale wilayani. Nikamsindikiza, nikasikia yule anayefunga ndoa pale za kisheria hizo zinaitwa, akisema kuna ndoa za aina tatu. Kuna ndoa ya mke mmoja, kuna ndoa ya wake wengi kisheria kabisa. Yaani ukiandika roho ya wake wengi maana yake ukitoka kisheria wewe sio mzinifu. Sawa eh? Hasa kwa ndugu zetu Waislamu wanaruhusiwa wake wanne. Kwa hiyo pale wanapoandikisha unaandika kabisa mimi ni wake wengi, mimi ni mke mmoja. Lakini kuna ndoa nyingine ambayo nasema hiyo mpaka tulicheka. Ilikuwa inasema Mungu wangu nimesahau. Yaani kwa tafsiri ni kwamba inaonyesha kwamba huenda kawa kuna ndoa inafungwa kwa kiapo cha huenda. Yaani anaposema huenda ni kwamba hana uhakika kama atakuwa na mke mmoja au mume mmoja milele au ataongeza. Sasa viapo vimekaa pale, unachagua kiapo. Kwa hiyo anasema eti huenda yeye kuna aina tatu ya ndoa ilikuwa ni huenda. Yaani huenda akawa na wanawake wengi Huenda akawa na huyo mmoja. Ni either of the two, kwamba utakuwa na wanawake wengi ama na mmoja. Na ni kiapo unaandika kabisa pale. Sasa katika watu wote walikuwa pale, sijui ni 20 na ngapi wale tulienda, ilikuwa imefungwa ndoa ina watu wengi. Ile huenda hakuna hata mmoja aliyekubali. Hata ile wake wengi hakuna aliyekubali. Na tuliposikia neno huenda tukacheka, lakini kumbe iko kisheria kabisa. Na wote walisaini pale mke mmoja, mke mmoja, mke mmoja. Lakini sasa kitu ambacho nikuja kurealize, watu wanapokuja kwenye jamii huku sasa wanaishi maisha ya huenda, ndio yamekuwa maisha halisi. Kule ameapa mke mmoja, manake sasa amedharau kile kiapo chake. Alikuwa na nafasi ya kuchagua ili asiingie hatiani, lakini akachagua mke mmoja, manake amejifunga na mke mmoja akiwa na mchepuko, manake amedharau kile ambacho amekisema, amevunja lile agano ambalo amelisema, na hii inaleta shida. Kwa hiyo sababu nyingine ya mtu kutoka, yani kuwa na mchepuko, ni kwamba anadharau kiapo chake mwenyewe. Mtu tu aelewe tu anielewe, yani anadharau kile ambacho amekiapisha mwenyewe, anadharau agano lake mwenyewe. Alienda akiwa na akili zake timamu, lakini anadharau maamuzi yake.